Mambo ambayo yanafanyika leo kuliko wakati mwingine wowote ule. Haijalishi majira yamekuwa yakibadilika na fursa zinazoambatana nazo katika majira hayo na misimu, lakini kuna jambo moja linalodumu milele. Mambo mazuri ya kutamanika na kufurahika, yanayoshawishi kusikia akili na masikio yetu kuweza kufurahia habari hizo, lakini yale ambayo tukiyagusa na kuhisiwa katika ngozi zetu tunayafurahia sana. Ni upendo wa Mungu unaopita kiasi katika namna ya kuuzungumzia, kuuhadithia, hata kuuandikia mashairi. Mungu anatupenda kwa upendo wa milele, ndio maana hata dunia inayovutia na kupendeza ikiwa na mito mizuri kama Mississippi, mto Nile, mto kama Amazon na msitu wake, pamoja na misitu ya Kongo, misitu kama Itigi kule Tabora na Singida, milima mizuri kama ya Uluguru au nyanda za juu kusini, mikoa kama ya Lindi, Iringa, Songea, Njombe, Mbeya na mikoa mingine, lakini pia unono wa vyakula na hali ya hewa nzuri na vilele vya milima kama Kilimanjaro na Everest. Vyote hivyo Mungu amevifanya kwa ajili ya upendo. Ndio maana mwimba tenzi mmoja akasema ya kwamba Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi wewe ulivyo. Hiyo yote ni katika kujaribu kutathmini na kutafakari upendo wa Mungu unaopita kiasi. Lakini wakati huu kuliko wakati mwingine wote, ningetamani ufahamu katika sehemu hii ya 7 ya season namba 1 ya Amazing Grace, wakati huu kuliko wakati mwingine wote, ningetamani uweze kufahamu kihistoria Mungu amekuwa akiwapenda watu kupita kiasi, na safari hii inaweza kawa ni wewe kuweza kuukubali upendo huu unaopita kiasi bure tu. Alimpenda Adam na mke wake Eva, japo walimkosea. Walipomkosea tu katika bustani ya Eden, au tafsiri yake uwepo wa Mungu kwenye Kiebrania Eden, Mungu akawaambia kwamba nitaweza kuleta uokovu kwa kupitia mzao wa mwanamke huyu huyu ambaye ameweza kudanganywa na mwovu adui Shetani, na kwa kupitia yeye huyo mzao wa mwanamke utaweza kumkanyaga kichwa na kumponda kabisa, lakini pia kuweza kuuinua tena uzao wako wewe mwanamke. Mungu akaanza kukibarikia kizazi cha Adamu, akamuinua Habili, akatoa sadaka yenye ubora kuliko sadaka aliyotoa ndugu yake Kaini. Kaini akamwonea hasira ndugu yake akamua, lakini Mungu akamkumbuka Ibrahim kwa kumuinulia mzao mwingine alikuwa anaitwa Seti. Seti akampendeza Mungu. Wakainuka watu wengine kama wakina Methusela, watu kama wakina Enoch, ambao kutokana na kumpendeza Mungu katika kizazi chake, baada ya kupokea upendo wa Mungu unaopita kiasi, Mungu akaona kwamba huyo hapaswi kuendelea kubaki duniani, isipokuwa namchukua aondoke akae na mimi milele mbinguni. Lakini hivyo hivyo Mungu akaja akamkumbuka mtu ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Nuhu leo ndiye baba wa kizazi hiki chote. Kwa kupitia yeye na watoto wake watatu aliweza kuokoa ulimwengu mzima akiwa na watoto wake za watoto wake watatu, jumla akiwa 8, na wakaweza kuokoa ulimwengu ambao ulikuwa unapita katika uharibifu. Kwa kupitia kizazi cha Nuhu, mtoto wake mmoja akaweza kupitia na kumzaa mtoto ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahim akitoka katika familia ya waabudu miungu kule Uru ya Wakaldayo, Iraq ya siku za leo, karibu na Mesopotamia, aliweza kumpendeza Mungu katika kizazi chake baada ya kuitikia sauti ya upendo wa Mungu ya kumwambia toka mpaka nikuelekeze katika njia au nchi ambayo nimekuahidia. Mungu akambarikia akampata Isaka kwa kupitia Sara na sio Hajiri. Lakini pia kwa kupitia Isaka na mke wake Rebeka akaweza kumpata Yakobo na Esau. Mungu akamchagua Yakobo. Yakobo Mungu akamsaidia kwa kumpeleka mzao wake Yusufu katika nchi ya Misri. Yusufu akawa mtu mkuu, akawatunza ndugu zake ambao walikuwa wanapitia kipindi cha njaa kule Kanaani. Ikapita miaka mingi, Israeli wakaingia katika utumwa mkubwa. Mungu akawakumbuka kwa kusikia vilio vyao na kukumbuka ahadi na agano alilolifunga na Ibrahim babu yao au baba yao. Akamtuma Musa, Musa akawatoa katika utumwa wa miaka 430, wakavuka bahari ya Shamu kwa furaha na kicheko na nyimbo. Dada yake na Musa anaitwa Miriam, akiongoza uimbaji akishirikiana na wamama na wadada, watoto wakicheza, wazee wakiinua mikono kutokana na upendo wa Mungu wa milele wa kuwatoa. Wanapita jangwani, Musa anakosea, Mungu anamrehemu, lakini anamwambia hutoingia Kanaani. Anamuinua Yoshua mtumishi wa Musa, wanavuka katika eneo lile na kuingia katika nchi ya Kanaani. Yoshua anawapa watu makao yao, wanaishi miaka mingi. Mungu anawainua waamuzi katika vizazi mbalimbali, wakati Israeli wanamkosea Mungu. Pamoja na hayo, Mungu aliwainua watu kama kina Baraka, Yefta, Debora, Gideon, Samson na watu wengine wengi mashuhuri kwa ajili ya kuwatetea na kuwakumbusha upendo wake unaopita kiasi. Hata mwamuzi wa mwisho akawa ni Samuel. Samuel akaweza kumuinua mtu ambaye Mungu hakuwa amemtaka, lakini kwa sababu Israeli kwa kukosa upendo wao kwa Mungu walimtaka Sauli, lakini baadaye Mungu akamkumbuka mtu ambaye anaitwa Boaz kwenye kizazi chake, ambaye alikuwa ni baba wa mzee Yese, na Yese akamzaa Daudi. Daudi akafanyika baraka kwa kizazi chake na kuwainua watoto wake wengi ambao waliweza kuja kumtumikia Mungu na kumpenda na kuendeleza kile ambacho Mungu alitangulia kufanya nao katika vizazi vingi na vingi na vingi na vingi. Hivyo ndivyo ambavyo upendo wa Mungu umeendelea kutiririka katika kizazi na baada ya kizazi, akawainua manabii wenye kuhubiri wokovu wa Mungu miaka mingi sana, 700 kabla Yesu Kristo kuja, kama Isaya, manabii waliolia kwa machozi na kuwapenda wenzao kama Yeremia, manabii waliokuwa na moyo wa wivu wa Mungu kama Eliya, lakini pia manabii ambao walikuwa na uso wa chuma katika kueleza neno la Mungu pasipo kuogopa uasi wa watu kama Ezekiel, lakini pia manabii wengine maarufu kama Hosea ambao waliweza kuonyesha upendo wa Mungu kwa Israeli na taifa na ulimwengu mzima, jinsi ambavyo upendo wake hauwezi kufeli hata kwa watu ambao wanakataa na kuasi kabisa. Tumesoma nyimbo kama Zilizo Bora, Wimbo Ulio Bora na Zaburi, jinsi ambavyo zinaeleza upendo, ukuu, fahari na kitu ambacho Mungu anataka kukifanya na sisi kuliko wakati mwingine wote. Mungu amekuja kufanya agano jipya na nyumba ya Israeli, sio kwa mfano wa agano la kwanza ambalo kwa lile la kwanza walipofunga nao tu katika mlima Sinai waliweza kumwacha, lakini wakati huu Mungu anaandika mawazo yake, sheria yake, mikakati yake, kanuni zake na mwelekeo wake katika mioyo yetu. Anatufundisha kumpenda si kwa kutumia nguvu zetu, isipokuwa kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Aliweza kumuinua nabii wa mwisho wa Agano la Kale, Yohana Mbatizaji. Alienda nyikani na akahubiri, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, ili wamwamini yule anayekuja. Ni nani? Kristo. Kristo naye alihubiri kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu, ujue ufalme wa Mungu umewajilia. Nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, mjue ufalme wa Mungu umewajilia. Na ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, righteousness, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ile peace beyond description. Amani inaitwa shalom au ekratea kwenye lugha ya Kigiriki. Wewe na mimi mpaka wakati huu, baada ya kuisikia Injili ambayo Mungu kwa kupitia Yesu Kristo alikaimisha kwa mitume wake wa kwanza 12 na wengine waliokuja kuamini baadaye kama wakina Timotheo, wakina Tito na watu wengine, wakina Epafrodito na watu wengine kama Fibi, tunaona nafasi na sisi leo katika kizazi chetu, baada ya mengi kuweza kuzungumzwa, Mungu kutuambia kwamba anatupenda kwa upendo wa milele, kuweza kuukubali, kuishi na sisi katika kizazi chetu, tusipitwe na msimu huu ambao una changamoto nyingi sana, lakini bado fursa ya kupendwa kwa upendo milele bado ipo. Nikushauri, ikiwa unatamani kumwamini Yesu Kristo na baada ya maisha haya upate kuingia katika kutimiza unabii wa wewe kuishi na kurejea katika mahusiano na Mungu na kuishi naye milele baada ya maisha haya, lakini ukifurahia na kushinda dhambi katika ulimwengu huu ulioharibika, ukijua kwamba kuna kao lililo bora linalotusubiria mbinguni, lakini wakati huu ukiweza kupokea nguvu ya upendo wa Mungu wa kuvunja na kuharibu kila aina ya kisasi cha adui shetani. Unaweza ukawasiliana nami kwa kupitia namba ya simu 0655 13 17 10. Lakini pia kwenye social media, kwenye Facebook unaweza ukaandika Wycliffe Tomaso Rupia Cuthbert, au kwenye Instagram Wycliff Rupia. Lakini pia ni kushauri unaweza kuhudhuria katika ibada zetu za Matendo Makuu ya Roho Mtakatifu Hope Mission International chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, na ukafurahia utendaji wa Mungu unaopita kiasi, Roho Mtakatifu akiflow katika maisha yako, ukipokea upendo wa Mungu bure pasipo kulipia kitu chochote, na ukafurahia na kushare na watu wengine kitu ambacho dunia haiwezi kukupatia. Kumbuka pia katika msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, unaweza ukajipatia kitabu hiki cha Dhiki Kuu Duniani na Matukio Makubwa ya Kinabii ambacho kimeandikwa na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, na ukaweza kujiandaa wakati ambao chochote kinaweza kutokea. Mwaka 2020 huwa baraka sana kwako na Mungu anakupenda. Kumbuka hilo, share video hii na watu wengine ukijua ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu na unao nafasi ya kutengeneza hali ya moyo ambayo ilikuwa imeharibika. Nakupenda na kufurahia. Naitwa Wycliff Rupia. Mpaka katika season namba 8, hakikisha unamwambia mtu mwingine episode namba 8 kumradhi, katika season 1 Amazing Grace. Holy Spirit flow through me. Ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako, usisite kupiga simu hiyo ambayo nimekutajia na tukaweza kuzungumza na wewe na ukaanza mwanzo mpya na Mungu na ukafika BCC Mbezi Beach kama uko Dar es Salaam na kupokea mafundisho ya kukua katika imani na kumfahamu Mungu ambaye anakupenda kwa upendo wa milele. Yote yatabadilika, lakini upendo wake ni wa milele. Bye bye.